Karibu mtazamaji wangu katika kipindi cha afya yetu kinacholetwa nami Dr. Mwaka kutoka 4 Planet Clinic iliyopo Ubungo Plaza. Nimepata jumbe nyingi, nimepata comment nyingi zikiniomba nizungumzie kuhusu fungus. Fungus imekuwa ikiwasumbua sana watu, hususan kina mama wamekuwa wakipata shida. Fungus imekuwa ikiwaletea shida, imekuwa ikiwasumbua sana. Sasa leo nimeamua nije na tiba ya fungus na dawa ambayo itakwenda kukusaidia wewe unasumbuliwa na fungus, wewe muhanga wa fungus. Dawa hiyo itakwenda kukutibu kwa siku 3 tu na wewe utakuwa sawa. Ni dawa ambayo unaweza ukatengeneza ukiwa nyumbani kwako au popote pale. Ni dawa ambayo mtu yoyote anaweza kuiafford, yani anaweza kuimudu. Leo nimeamua kukuletea somo hili free kabisa, bure, bila malipo yoyote, wewe mtazamaji wangu, ili ukapate kusaidika. Najua unasumbuliwa na typhoid, miwasho kwenye mwili na mengine mengi. Sasa leo tutakwenda kuzungumzia fungus kwa ujumla, fungus aina zote kwa ujumla na jinsi ambavyo tutakwenda kuzitibu na kuziondoa kabisa. So kama ndo mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, tunaomba ubonyeze subscribe. Kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, bonyeza subscribe na kikengele kilichopo pembeni ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu pindi ambapo tutakapo ya posti mtandaoni. Bonyeza subscribe na kikengele kilichopo pembeni ili uweze kupata masomo yetu pindi ambapo tutayapandisha. Subscribe na kikengele ambacho kiko pembeni. So tunaendelea. Fungus imekuwa tatizo sana, hasa kwa upande wa kina mama. Fungus imekuwa tatizo sugu, imekuwa ikiwatesa wanawake wengi, wanawake kwa wanaume. Lakini malalamiko mengi ambayo nimekuwa nikiyapata ni kutoka kwa kina mama kwamba wamekuwa na miwasho sehemu za siri, wamekuwa na uchafu kutoka ukeni au harufu mbaya ambayo imekuwa ikitoka ukeni. Zote hizo zimesababishwa na fungus. Fungus au kwa kitaalamu tunaita fungi. Sasa leo nimekuja na tiba mbadala. Tiba hii itakwenda kukusaidia kumaliza kabisa tatizo la fungus. Tiba hii itaenda kukuponya kabisa kwamba fungus hawatarudi tena. Tiba hii unaweza ukatumia ndani ya siku 3 tu na ukaona mabadiliko. Utaitumia ndani ya siku 3 na utaona mabadiliko. Lakini ili kuondoa fungus kabisa, ili kuua mazalia ya fungus kwenye mwili wako, na kushauri utumie ndani ya siku 7, haitajirudia tena. Lakini kwa matokeo ya awali utayaona ndani ya siku 3 tu. Naamini utaenda kuona mabadiliko makubwa ambayo hukuwahi kuyaona. Kwanza kabisa kumekuwa na tatizo la wanawake wengi kuwashwa sehemu za siri. Yaani unakuta mwanamke unawashwa sehemu za siri, kama unavyojua sehemu za siri labda pembeni ya uke au ndani kabisa, unakuta unatoka uchafu au unatoka harufu mbaya sana, harufu ambayo inakunyima amani, harufu ambayo inakunyima uhuru, inakuzuia kukua free. Yani hata ukikaa na ndugu jamaa na marafiki unakuwa unaona aibu kwamba itakuwaje, utakaaje, kwa sababu umekuwa ukitoka na harufu. Au fungus hizo hizo zinasababisha miwasho kwenye mwili. Unaweza ukakuta mtu umetoka zako kuoga from nowhere, mwili unaanza kuwasha tu bila sababu ya msingi, au wewe unawashwa tu mwili, au allergy mbalimbali, au mizio hiyo allergy ambayo ndio tunaita mizio mbalimbali kwenye mwili, yote hiyo ikiwa imesababishwa na fungus. Na wanaume vivyo hivyo, pembeni ya tunaweza tukasema ni balls au pembeni ya mayai. So wanaume nikiongelea hivyo wanaume watakuwa wananielewa, wamekuwa wakisumbuliwa na fungus. So unaweza kukuta mtu hata sehemu za siri zinawasha. Sasa uko public, uko sehemu za hadharani, unaogopa kujikuna. So wao mwingine anajikuta bila uoga kabisa, anajikuna bila tatizo lolote, yani muwasho usioisha, muwasho usioisha na harufu Kuna fangasi za aina nyingi. Kuna fangasi za nje ya mwili na nje ya ndani ya mwili. Fangasi za nje ya mwili ni zile ambazo unakuta mwili unawasha, unajikuna tu. Yaani unajikuna, unajikuna, unajikuna. Lakini fangasi nyingine ni ile fangasi ya ndani ya mwili ambayo inasababisha harufu, hasa kwa wanawake. Inasababisha harufu kali labda sehemu za siri kama ukeni. Lakini leo naenda kukupa dawa ambayo itaondoa kabisa fungus ndani ya siku 3 tu, utaona mabadiliko. Lakini kwa dozi kamili tumia ndani ya siku 7. Unachotakiwa kufanya wewe msikilizaji wangu au mtazamaji pia, unachotakiwa kufanya, chukua vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu ambavyo unatakiwa kuchukua, usichukue vile ambavyo vimekaa sana, au usichukue vile ambavyo vina muda sokoni. Chukua vitunguu saumu ambavyo vile vinaonekana kama vina sio vya muda mrefu, namaanisha. Chukua vitunguu saumu ambavyo sio vya muda mrefu. Jinsi ya kwanza kutumia, njia ya kwanza, unachukua vitunguu hivyo. Kwa wale wenye fungus sehemu za siri ambazo zinawasha labda pembeni ya milango ya uzazi, sehemu za siri, unachukua vitunguu vyako unavitwanga vizuri kabisa, unavitwanga unavolainisha kabisa, vinalainika. Unapaka maeneo yale ambayo yanawasha. Unapaka sehemu zile ambazo zimedhurika na fungus bila uoga, unapaka sehemu ambazo zimedhurika na fungus. Na kwa kufanya hivyo kwa siku 3, unapaka asubuhi unapoamka na jioni muda wa kulala. Fanya hivyo kwa siku 3 tu, utaona mabadiliko makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Na kuna fungus ya ndani ya mwili. Fungus ile ndo kama zile ambazo unakuta kwenye milango ya uzazi, unakuta inatoka harufu, inatoka maji maji machafu, maji maji meupe. Menya punje 3 za vitunguu saumu asubuhi, alafu meza. Fanya hivyo jioni kwa siku 3, na kuhakikishia mtazamaji wangu, fungus yote itaisha na hautasumbuliwa tena. Menya kwa siku 3, ila kwa uhakika wa dozi kamili maliza siku 7. Lakini ukimeza kwa siku 3 hautaka uone harufu mbaya sehemu za siri au uchafu kutoka sehemu za siri, hautaka uone, na fungus ndani na nje ya mwili zitapona. Kuna wale watu ambao wana allergy, unakuta mwili unawasha tu from nowhere, mwili unawasha tu hujui nini, umeshatumia madawa kibao ya hospitali, lakini mwili bado umekuwa ukiwasha bila mafanikio. Kwa wewe ambao una tatizo kama hilo, chukua vitunguu saumu asubuhi punje 3, menya meza. Jioni punje 3, menya meza. Fanya hivyo kwa siku 7, utakuja kunipa mrejesho. Hiyo tiba ni free na ni tiba ya uhakika. Meza kwa siku 7 tu. Na kwenye wale wenye allergy, wale wenye kuwashwawashwa allergy zile, unakuta labda ukila hivi mwili unakuwa hivi. Kuna baadhi ya vyakula ukila unatokewa na mapunye, au kuna baadhi ya vitu ukifanya vinakuletea allergy, labda mafuta, labda lotion. Chukua vitunguu saumu asubuhi punje 3, usiku punje 3. Fanya hivyo kwa siku 7 tu. Amini kwamba matokeo utayaona. Allergy yote inayokusumbua, fangasi zote zinazokusumbua zitapata kuondoka. Kitunguu saumu hicho ni moja kati ya dawa ambao ni za uhakika na zinaaminika na wataalamu. Zimefanyiwa utafiti nchini Marekani na chuo cha Harvard cha nchini Marekani, na wataalamu wamethibitisha kwamba kitunguu saumu kina uwezo mkubwa wa kuua fungus kwenye mwili wa binadamu. Kina uwezo mkubwa wa kuponyesha haraka kuliko hata dawa za dukani. Tiba nyingine tena tofauti na kitunguu saumu, kwa wale ambao wana fungus za nje, sasa seme sehemu za siri kutoka na harufu, chukua limao lako zuri lenye maji, hakikisha kwamba limao lina maji, litwange twange vizuri, au tuseme kwamba kulipiga piga vile liwe kama lina Unataka ulitengeneze na maji, kulipiga piga kabla kulikata. Lipige pige, likate, alafu lipake sehemu ambazo kumedhurika, ambazo kunatoa harufu kama ni ukeni, paka lile limao. Ndani ya siku 3 harufu ukeni itakuwa imeondoka kabisa, harufu mbaya itakuwa imeondoka kabisa, na itakuwa inaua fungus na bakteria aina zote. Vitunguu saumu vimekuwa vikifanya kazi kubwa sana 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 sana. Kuna wale ambao wamekuwa na vipele au makovu yasioisha usoni, na kuna wale ambao wanabalee vinakuwa kama chunusi fulani hivi. Kuna wale ambao wakibalee wanakuwa na chunusi ambazo zinabaki wakati wa kubalee, au kuna wengine wamepaka mafuta au lotion zinakuwa zinasababisha unatokewa na vipele au tuseme vichunusi ambavyo vinakuwa vinakusababisha sura yako inaharibika kabisa. Ambacho unatakiwa kufanya, chukua vitunguu saumu. Tiba hii inatakiwa kufanywa wakati wa kulala. Chukua vitunguu saumu viponde ponde. Chukua vitunguu saumu viponde ponde wakati unalala, paka kwenye usoni, paka kwenye yale makovu. Ndani ya siku 7 uso wako utakuwa smooth, uso wako utakuwa mororo kama wa mtoto mdogo. Vitunguu saumu vile vile ndio vimekuwa vikitoa makovu, mavipele ambayo yameota bila mpangilio, vishilingi kama unasumbuliwa na vishilingi, hiyo nao pia ni kazi ya vitunguu saumu. Vivyo vivyo kama una makovu pia, vivyo hivyo hata limao pia vinasaidia na ni tiba kabisa ya kuondoa makovu na machunusi sehemu za usoni na sehemu zingine. Kama wewe unasumbuliwa na chunusi, unasumbuliwa na makovu, chukua limao likate, jipake usoni muda wa kulala. Ndani ya siku 7 tu, amini kwamba matokeo yake utayaona. Limao limekuwa na kazi kubwa sana kwenye mwili wa binadamu, alikadhalika vitunguu saumu vimekuwa na kazi kubwa kwenye mwili wa binadamu. So hapa tutakuletea moja kati ya matumizi ya vitunguu saumu, au moja kati ya vitu ambavyo hizi ni baadhi tu ya magonjwa ambayo yanatibika kwa kutumia kitunguu saumu. Hii ni moja ya magonjwa ambayo yanatibika kwa kutumia vitunguu saumu. Na ni kwamba endapo utatumia vitunguu saumu kama unasumbuliwa na haya magonjwa nitakayotaja hapa, wewe utakuwa salama salimini. Amini kwamba utapona na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Kazi namba 1, vitunguu saumu kwanza vinaondoa sumu mwilini. So kuna wale watu ambao wana sumu mwilini, sumu inatokana na vyakula au sumu inatokana na vitu tofauti tofauti. Vitunguu saumu ina kazi ya kuondoa sumu hiyo mwilini. Inaondoaje? Ni wewe kutumia vitunguu saumu punje 3 asubuhi, punje 3 usiku, kwa siku 7 tu. Sumu mwilini itaondoka na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Namba 2, husafisha tumbo. Vitunguu saumu ni moja kati ya dawa nzuri sana za kusafisha tumbo. Kuna wale watu ambao wamekuwa wanasumbuliwa na gesi kujaa tumboni na vitu vingine kadhalika, haswa haswa gesi kujaa tumboni. Sasa kupitia vitunguu saumu inasafisha tumbo na inaondoa gesi yote ambayo imekuwa ikikusumbua kwa muda mrefu. Unachotakiwa kufanya ni kumeza kama nilivyokuambia, asubuhi punje 3, jioni punje 3 kwa siku 7 tu, na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Kazi nyingine ya vitunguu saumu kwenye mwili, huyeyusha mafuta mwilini. Tumejua kuna baadhi ya watu ambao wana unene wa kupitiliza, wengine wana vitambi. Njia rahisi ya kupunguza vitambi au kuondoa unene uliopitiliza ni kutumia vitunguu saumu. Inahuyeyusha mafuta mwilini, cholesterol ambayo imejaa kwenye mwili wako, kama kwa wale baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wanene kupitiliza. Unachotakiwa kufanya ni kumeza vitunguu saumu punje 3 asubuhi, punje 3 jioni, na hatimaye utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Kingine ni usafisha njia ya mkojo na kutibu UTI. Moja kati ya magonjwa ambayo yamekuwa yakiwatesa watu ni UTI, haswa haswa kina mama. Sasa kupitia vitunguu saumu, Unaenda kusafisha njia ya mkojo na unatibu kabisa UTI inaondoka. Asubuhi punje 3, jioni punje 3 za vitunguu saumu kwa siku 7 tu, na UTI itapata kuondoka kabisa. Kazi nyingine inatibu ameba, minyoo na bakteria wengine mwilini. Kuna wale watu wanakuwa wanasumbuliwa na minyoo, wanakuwa wanakosa hamu ya kula na bakteria kwenye mwili. Sasa kupitia vitunguu saumu inatibu minyoo na inaondoa bakteria wengine kwenye mwili. Unachotakiwa kufanya ni kutumia punje 3 asubuhi 3, jioni 3 kwa siku 7 tu, na matokeo yake utayaona. Kazi nyingine pia inazuia kuhara damu. Kwa wale wenye matatizo ya kuhara damu, vitunguu saumu ni tiba kabisa mahususi kwa ajili hiyo. Kama ilivyo kawaida, asubuhi punje 3, jioni punje 3. Kazi nyingine inatibu msokoto wa tumbo. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na matatizo ya tumbo kusokota, maumivu ya tumbo. Sasa ukitumia vitunguu saumu tatizo hilo litapona kabisa. Asubuhi punje 3, jioni punje 3 kwa siku 7 tu, utakuja kuniletea mrejesho. Inatibu typhoid. Kumekuwa na tatizo la typhoid sugu, au tunaweza kuita typhoid ya kujirudia rudia. Ya mtu unaumwa na typhoid, unatumia dawa za hospitali, unajiona kabisa umepona, lakini baada ya siku 2 siku 3 typhoid inazidi. Typhoid inajirudia tena. Sasa ukitumia vitunguu saumu, hii ni tiba mbadala ya kuondoa kabisa, ya kuponya kabisa typhoid na kuiondoa kabisa, na hatimaye utarudi kwenye hali yako ya kawaida na utaendelea na shughuli zako za ujenzi wa taifa. Inaondoa mabaka mabaka kwenye ngozi, nadhani tushaongea mwanzo. Inaondoa mabaka mabaka. Kama ngozi yako ina makunyanzi, yale makunyanzi, vipele au majipujipu yasiyo na mpangilio kwenye mwili wako, cha kufanya ni kutwanga twanga vitunguu na kupaka sehemu iliyoafektika au sehemu iliyodhurika na jipu au mabaka mabaka. Unapaka wakati wa kulala, na tiba ni kwa siku 7 tu, ila matokeo utayaona ndani ya siku 3. Kingine inatibu mafua na malaria. Kama wewe ni mgonjwa wa mafua na malaria, unachotakiwa kufanya ni kumeza punje 3 asubuhi 3, usiku 3, ndani ya siku 7. Mafua na malaria itaondoka na tatizo hilo hautaliona tena, na hatimaye utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Nakwambia inatibu kifua kikuu. Kifua kikuu, moja kati ya magonjwa ambayo yamekuwa yakiwasumbua na kuwatesa watu ni kifua kikuu. Sasa kupitia vitunguu saumu, kifua kikuu na magonjwa mengine yote ya kifua yanatibika na yanaondoka ndani ya muda mchache. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua vitunguu saumu 3 usiku, jioni pia 3, ndani ya siku 7. Naamini matokeo utayaona na utakuja kunishukuru. Kazi nyingine ni inatibu kipindupindu. Kama wengi tunavyojua, gonjwa la kipindupindu ni gonjwa ambalo limekuwa ni hatari, ni hatarishi, inaweza hata kupoteza maisha, na nishawahi kupoteza maisha ya watu wengi sana. Lakini kupitia vitunguu saumu unaweza ukapona, yani ukapona na ukatibika kwa haraka kuliko hata dawa za hospitalini. Kipindupindu ni ugonjwa hatari, lakini ukitumia vitunguu saumu ndani ya siku 3 tu utarudi kwenye hali yako ya kawaida na utaendelea na shughuli zako za kujenga taifa. Utibu upele. Kuna wale watu wenye mapelepele kwenye mwili, kama nilivyokuambia, unatwanga twanga afu unapaka sehemu husika, ndani ya siku 3 tu utarudi kwenye hali yako na utakuja kunishukuru. Kuvunja vunja mawe kwenye figo. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na matatizo kwenye figo mpaka kusababisha figo ifail na ishindwe kufanya kazi yake kawaida, lakini kupitia vitunguu hivi, vitunguu saumu, mawe kwenye figo yanavunjwa vunjwa na unarudi kwenye hali yako. Unachotakiwa kufanya, asubuhi unameza punje 3, usiku unameza punje 3. Okay, tunaendelea. Inatibu mba kichwani. Kuna wale watoto wenye mba, mapunye kichwani. Unachotakiwa kufanya, okay, kama unasumbuliwa na mba, mapunye kichwani, kwamba hakikisha kwamba umenyoa nywele zote. Hii hasa huwaga inawasumbua watoto. Ya watoto sana sana, unakuta mtoto wako anasumbuliwa na mba, mapunye kichwani.
Unachotakiwa kufanya ni kumnyoa. Unamnyoa nywele zote. Baada ya kumnyoa nywele zote, unapondaponda vitunguu saumu, unampaka kichwa kizima na kuhakikishia ndani ya wiki moja atakuwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Mba na mapunye yote yatakuwa yameondoka. Kazi nyingine ni inaupa ubongo nguvu. Moja kati ya kazi ya vitunguu saumu ni chakula cha ubongo. Maana yake ubongo unaupa mwili, vitunguu saumu vinaupa nguvu ubongo, vinaufanya ubongo unachangamka. Kazi nyingine inazuia meno kung'oka na kutuliza maumivu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na meno legelege, meno yao yamelegea au kuwa na maumivu ya meno, au wengine fizi zao kutoa damu. Sasa kupitia vitunguu saumu utakwenda kupona tatizo lako la meno kulegea au fizi kutoa damu. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua vitunguu saumu unavitafuna, unatafuna kwa hapa kwa kwenye kuzuia meno kung'oka na kutuliza maumivu. Unachukua vitunguu saumu unatafuna, unameza na maji. Ndani ya siku 3 tu utarudi kwenye hali yako. Kingine, huongeza nguvu za kiume na inatibu uanisi. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na matatizo ya nguvu za kiume, wameshindwa kusimamisha uume kwenye tendo la ndoa, na hata baadhi ya maanisi, nikisema anisi najua mnajua. So kupitia vitunguu saumu unakuwa unameza asubuhi vitatu, jioni vitatu, ndani ya siku 7 tu. So kwa wale ambao wamekuwa wakienda raundi moja na kushindwa kuendelea kabisa raundi nyingine, kupitia vitunguu saumu wanaweza wakapona na wakaenda raundi nyingi zaidi tofauti na ilipokuwa mwanzo. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua vitunguu saumu vitatu, punje tatu za vitunguu saumu, unavitonga twanga. Baada ya kuvitonga twanga, unaviweka kwenye uji unakunywa. Au unaweza ukachukua punje tatu ukameza asubuhi tatu, mchana tatu. Nafikiri hiyo njia itakuwa rahisi zaidi. Asubuhi tatu, mchana tatu, ndani ya siku 7. Naamini utarudi kwenye hali yako ya kawaida na kumfurahisha mwenza wako mkiwa kwenye tendo la ndoa. Nyingine ni unatibu maumivu ya kichwa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisumbuliwa na kichwa sana, tena kichwa kinaumia kwenye usaha huu wa utosi. Umemeza dawa zote ambazo unajua ni kabisa hizi za kutibu kichwa, lakini kichwa kimegoma poa. Moja kati ya kazi ambayo inafanywa na vitunguu saumu ni kutibu maumivu ya kichwa. Unachotakiwa kufanya ni kumeza asubuhi punje tatu, jioni punje tatu, au huo muda ambao unaumwa unameza punje tatu za vitunguu. Naamini unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Utibu pia kizunguzungu. Kuna watu wamekuwa wakipata vizunguzungu za ghafla, yaani huko tu kwenye shughuli zako unashangaa ghafla kizunguzungu kimekuvaa mpaka unatafuta sehemu ya kujishika. Unachotakiwa kufanya baada ya kupata kwenye hali hiyo, chukua vitunguu saumu alafu menya na umeze punje tatu. Hali hiyo ya kizunguzungu itaisha kabisa. Kazi nyingine inatibu shinikizo la damu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na tatizo la shinikizo la damu. Sasa kupitia vitunguu saumu shinikizo la damu linaenda kuisha kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua punje tatu za vitunguu saumu, unameza asubuhi, unameza jioni kwa siku 7 tu. Amini kwamba shinikizo la damu litaondoka kabisa. Kazi nyingine ni inatibu saratani, kansa. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kansa. Kansa imekuwa ni tishio kubwa, ni gonjwa ambalo kila mtu anajua limekuwa ni tishio, ni gonjwa ambalo limekuwa likisumbua dunia na bado halijapata tiba maalum. Sasa kupitia vitunguu saumu ni tiba asilia natural ambayo inaweza kuzuia na kutibu kabisa kansa na kansa na mimi saratani, na ukarudi kabisa kwenye hali yako ya kawaida. Namba nyingine, utibu gout. Okay? Utibu gout. Gout wengi tunaijua kama kawaida. Unachukua punje tatu asubuhi, punje tatu usiku, unameza. Baada ya hapo kwa siku 7 utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Huimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Vitunguu saumu vimekuwa vikiimarisha Mfumo wa mmeng'enyo wa vitunguu, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kuna baadhi ya watu wamekuwa kila chakula na inapita wiki, zinapita siku 3, zinapita siku 4, wamekuwa hawaoni choo. Sasa kupitia vitunguu saumu ukimeza ndani ya siku 3 utarudi kwenye hali yako ya kupata choo. Kama umekuwa ni mtu wa kukosa choo, utarudi kwenye hali yako ya kupata choo na hatimaye utafurahia tena maisha. Huongeza hamu ya kula. Vitunguu saumu vimekuwa vikisaidia kwenye kuongeza hamu ya kula. Unaweza kukuta mtu ana njaa lakini hamu ya kula hana. Hilo ni tatizo pia. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua vitunguu saumu vitatu asubuhi, vitatu jioni na umeze, hatimaye utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Na huzuia damu kuganda. Hii kazi nyingine ya vitunguu saumu imekuwa ikizuia damu kuganda. Okay. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua vitunguu saumu asubuhi vitatu, jioni vitatu kwa siku 7 tu, na utarudi kwenye hali yako. Husaidia kutibu kisukari. Kama tunavyojua kisukari umekuwa ugonjwa tishio. Wengi wanajua ni ugonjwa wa matajiri, lakini hapana, kisukari kinampata yoyote yule, kinaweza kumpata yoyote yule. Sasa ili kuzuia kisukari kisikupate au ili kuondokana nacho, unachotakiwa kufanya ni kutumia vitunguu saumu asubuhi punje 3, jioni punje 3, ndani ya siku 7 tu, kama kinga ya mwili wako ili kujitibu na kisukari. Husaidia kutibu tatizo la kukosa usingizi. Kama unavyojua, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la kukosa usingizi. Unakuta mtu amefanya kazi kutwa nzima, mtu amefanya kazi mchana mzima, lakini ukifika muda wa kupumzika haupati usingizi, unakuwa unagaragara tu kitandani. Unagaragara kitandani na mpaka mwisho na kujikuta unakosa usingizi. Lakini ukichukua vitunguu saumu na kumeza asubuhi punje 3, jioni punje 3, ndani ya siku 3 utarudi kwenye hali yako, utapata usingizi na hatimaye utanishukuru. Huongeza kinga ya mwili. Okay. Kazi nyingine ya vitunguu saumu ni kuongeza kinga ya mwili. Kama unavyojua, mwili wa binadamu unahitaji kinga ya mwili. Ili mwili wa binadamu uweze kusurvive, kinga ya mwili ni muhimu. Sasa kupitia vitunguu saumu, mwili wa binadamu utarudisha kinga yake ya mwili na kufanya mwili wako uimarike, uwe safi na urudi kwenye hali yake ya kawaida. Nipende tu kukushukuru, nikukumbushe tena, mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Niendelee kukukumbusha, kama bado hujabonyeza subscribe, bonyeza subscribe, maandishi ya mekundu yaliyoko chini ya video hii na kikengele, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Nimeamua niwasaidie wa Tanzania na masomo haya nitakuwa nasoma nayatoa free, na kiingilio itakuwa ni bando lako tu, na ni masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa ofisini kwangu ikiwa ni kama matibabu kwa gharama, lakini nimeamua niwasaidie wa Tanzania, nitoe masomo haya free ili niwasaidie Watanzania wenzangu wenye kipato cha chini waweze kuendelea na maisha yao au waweze kusurvive. Mimi ninachokuomba ufanye muda huu ni ubonyeze subscribe na kikengele kilichopo pembeni ya video hii ili kupata vipindi vingine, kipindi ambacho tutakapovipandisha hewani. Ulikuwa nami JJ Mwaka, asanteni. Mwanzo wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vijavyo. Tunakukaribisha Ubungo Plaza, wewe mtazamaji wetu Ubungo Plaza. Ukifika pale ulizia ofisi za JJ Mwaka, utapelekwa. Ukishafika kwenye ofisi zetu hakuna kitachoshindikana. Kama wewe unasumbuliwa na bawasiri, kama unasumbuliwa na matatizo ya uzazi, kisukari, kinga ya mwili, tatizo lolote ambalo linakusumbua wewe, fika sasa For Planning Clinic. Utapata huduma zetu na hatimaye utarudi kwenye hali yako. Niendelee kukusisitiza tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yangu ya Dr. Mwaka, bonyeza maandishi ya blue, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii, ili uwe kwanza kupata taarifa zetu pindi ambazo tutazipandisha hewani. Niendelee kukushukuru, nipeleke shukrani zangu.